Ni majira ya mchana wa Aprili 22, 2025, MwAnA kWeTu anaingia wilayani Bunda akiwa katika gari aina Land Cruiser Hardtop nyeupe, ndani yake ikiwa na dozen moja ya wanahabari na Shabani kuripoti tukio la ugeni wa katibu mkuu wa CCM Taifa Balozi Dr. Emmanuel Nchimbi ambaye ndiyo alikuwa anaingia mkoani Mara kwa ziara ya siku 5. Kipenga kikipigwa wilayani Bunda ambalo ni lango la mkoa wa Mara. Macho ya MwAnA kWeTu yalimuona mkuu wa mkoa wa Mara Kanali Evans Alfred Mtambi akiwa amevalia suti yake ya rangi ya samawati iliyokoza, kichwani akiwa na kofia ya rangi hiyo hiyo iliyopachikwa picha ya Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mara masikio ya MwAnA kWeTu yalisikia wimbo wa Captain John Damiano Komba wa Harambee, Harambee Mama.
Harambee, harambee mama, harambee. Harambee, harambee mama, harambee. Harambee, mama, harambee. Harambee, mama, harambee. Haram, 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 harambee. Harambee, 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 harambee. Wapinzani, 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 wapinzani. CCM. Harambee, harambee mama, harambee. Harambee, harambee, harambee mama, harambee.
Masikini ardhini wamelala watu. Huu wimbo wa Captain John Komba hadi leo haujachuja. Haya maneno yanatamkwa na mwanahabari mmoja ambaye alikuwa kando ya MwAnA kWeTu. Wimbo uliendelea kuimbwa na mara Dr. Emmanuel Nchimbi, katibu mkuu wa CCM Taifa, alisimama juu ya gari lake iliyokuwa na kibanda wazi na kuwasalimu wananchi wa wilaya ya Bunda.
Haram, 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 harambee, harambee, harambee. Wapinzani, wapinzani.
Bunda oye! Bunda oye! Bunda oye! Mheshimiwa Mwenyekiti wa CCM wa mkoa, Mheshimiwa Katibu wa CCM wa mkoa, mjumbe wa NEC wa mkoa, waheshimiwa wabunge, wajumbe wa kamati ya siasa mkoa na wilaya, ndugu wana CCM na ndugu wananchi, kwa kweli leo mmefunika, leo nawashukuru sana kwa mapokezi haya ambayo kwa kweli hayajapata kutokea. Nilikuwa nawaambia wasaidizi wangu kwamba mimi nyumbani kwangu ni Bunda. Bunda oye! Tena mwenyekiti wa CCM
Kisha kutoa nafasi kwa watu kadhaa alioambatana nao akiwamo Mchungaji Peter Msigwa.
Mojawapo wa sababu vyama vile vinajulikana kwa kile vinapinga, lakini Chama cha Mapinduzi kinajulikana kwa kile inafanyia watu kazi. Mama Samia ukimwona, ukienda kwenye mabarabara unaona kazi za Mama Samia, ukienda kwenye maji unaona kazi za Mama Samia, ukienda kwenye mashule unaona kazi za Mama Samia, ukienda kwenye usafiri wa anga unaona kazi za Mama Samia. Kwa hiyo kama Mtanzania mzalendo ninayependa nchi yangu, pamoja na vyama vya siasa, tuna nchi ya kuijenga ambayo ni Tanzania. Kwa hiyo mimi nimeungana na jeshi kubwa ambayo Ongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan kuhakikisha nchi yetu inakuwa salama, lakini maendeleo yazidi kwenda mbele. Na hasa ukiwaona Dr. Samia Suluhu na Dr. Nchimbi hapa, nchi yetu itapaa, itapaa, itapaa zaidi. Kwa hiyo kwa kuwa mimi nimetoka upinzani na najua hata hapa kuna wapinzani pinzani, nimekuja kuwakatisha tamaa. Mimi nimekuwa mwandamizi kwenye chama cha Chadema, najua Chadema ilivyo na navijua vyama vya upinzani. Kwa hiyo mliobaki masalia hapa, msipoteze muda kwa hawa wakunja ngumi, kwa sababu tumekunja ngumi mpaka vibiongo imeota, hatujapata matokeo. Kwa hiyo Tanzania iko salama kwenye mikono ya Chama cha Mapinduzi. Na zawadi kubwa pekee mtakayompa Dr. Samia Suluhu pamoja na mgombea mwenza ni kutoa kura za kutosha. Naomba nione kura za Bunda. Bunda wangapi mtatoa kura kwa Samia? Bado bado hiyo kelele. Hebu tuone kura za Dr. Samia, nyosha mikono.
Harambee, harambee, harambee mama, harambee. Harambee, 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 harambee mama. Harambee mama, harambee.
Na yeye mwenyekiti wa CCM mstaafu wa wilaya ya Songea mjini Hamisi Abdalla Ali ilinadiwa kuwa ametumwa na wazee wa mkoa wa Ruvuma kuja kumleta kijana wao Dr. Emmanuel Nchimbi.
Harambee, harambee, harambee mama, harambee. Wapinzani, wapinzani.
Wanabunda, huu ni mwaka wa uchaguzi. Huu ni mwaka wa uchaguzi, na uchaguzi huu hautafanyika kwa takwa la Samia Suluhu Hassan wala takwa la Dr. Nchimbi wala si mimi Hamisi Abdalla Ali, unafanyika kwa takwa la kikatiba. Kwa hiyo uchaguzi huu kufanyika ni lazima, hatutausogeza mbele hata kwa sekunde mbili. Ndugu zangu, kukaa na rais aliyemaliza muda wake, mbunge aliyemaliza muda wake na diwani aliyemaliza muda wake ni kuisigina katiba iliyoundwa kwa mujibu wa sheria. Na hawa wanaosema tufanye hivyo wakati CCM inajiandaa, wao walikuwa na malumbano ya kumtukana mwenyekiti wao, malumbano ya kumtukana Samia, malumbano ya kusema nchi haifanyi chochote. Ndugu zangu, hatuwezi kuahirisha kufungisha ndoa kwa sababu kipini na kope za bandia za biharusi hazijafika.
CCM chama imara kinachokubalika na chenye sera nzuri, kimedumisha amani kwa taifa letu, umoja na mshikamano. CCM chama imara kinachokubalika na chenye sera nzuri, kimedumisha amani kwa taifa letu, umoja na mshikamano.
Kwa upande wake, katibu mkuu wa CCM Taifa Dr. Emmanuel Nchimbi alizungumza na wananchi wa wilaya ya Bunda namna alivyofanya kazi akiwa mkuu wa wilaya ya Bunda na walivyoweza kujenga shule za sekondari 17 na vituo vya afya kadhaa na namna alivyotatua mgogoro wa Nyatware hivi karibuni, na alinadi kuwa.
Bunda oye! Bunda oye! Bunda oye! Mheshimiwa Mwenyekiti wa CCM wa mkoa, Mheshimiwa Katibu wa CCM wa mkoa, mjumbe wa NEC wa mkoa, waheshimiwa wabunge, wajumbe wa kamati ya siasa mkoa na wilaya, ndugu wana CCM na ndugu wananchi, kwa kweli leo mmefunika, leo nawashukuru sana kwa mapokezi haya ambayo kwa kweli hayajapata kutokea. Nilikuwa nawaambia wasaidizi wangu kwamba mimi nyumbani kwangu ni Bunda. Leo Bunda oye! Tena mwenyekiti wa CCM wa mkoa, hii tabia ya kuzuia mimi nisilale Bunda mwache. Maana kwa kweli kama kuna mtu kaniuzi ni mwenyekiti wa mkoa. Tunamsamehe, tumsamehe. Tumsamehe. Watu wengi wameshinda, wamesema tumsamehe mwenyekiti wa mkoa. Sababu nikishaingia kwenye mkoa wa Mara, mimi bosi wangu ni mwenyekiti wa CCM mkoa wa Mara. Akisema utalala hapa, akisema utalala hapa, hata akisema leo, hata akibadili hapa hapa akasema leo utalala Nyasura, mtalala huko. Kwa hiyo ndugu zangu, mimi nawashukuru sana. Lakini naomba pia mpokee salamu za mwenyekiti wa chama chetu na rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan. Ameniambia ni wasalimu sana, na nataka mjue kwamba amewapa heshima kubwa kwa kuchukua mtu aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Bunda kuwa mgombea mwenza wa urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Leo hakuna namna mtu yeyote katika nchi hii ataongelea mgombea mwenza wa Chama cha Mapinduzi bila kutaja wilaya ya Bunda. Na nyinyi ni mashahidi wa maendeleo makubwa tuliyoyafanya nikiwa mkuu wenu wa wilaya. Na wananitafuta siku hizi vijana wengi wako vyuo vikuu, wengine walimu chuo kikuu, wanasema nilisoma kwenye shule zako, nilisoma kwenye shule zako. Lakini nataka niseme katika kipindi nilichokuwa mkuu wa wilaya takribani miaka 3, mimi ni shahidi wa uzalendo mkubwa na uchapakazi wa wananchi wa Bunda. Siku hizi watu wanadeka, siku hizi watu wanadeka. Kila mradi wa maendeleo Mama Samia anahangaika nao, uongo kweli? Lakini wakati ule mimi niko DC, ni nyinyi wananchi tulishirikiana kujenga shule, uongo kweli? Ndio. Tulijenga pamoja shule 17 kwa miezi 3. Shule 17 kwa miezi 3. Na zote 17 tulizifungua kwa siku moja, uongo kweli? Hey. Wananchi wa Bunda ambapo mlionyesha mna uwezo wa kuamua kupigania maendeleo ya watoto wetu. Lakini vile vile tulipiga vituo vya afya, uongo kweli? Tulipiga zahanati, uongo kweli? Kwa kazi ya wananchi wa Bunda. Wananchi wa Bunda sio watu wa kulialia, ni watu wa kutafuta maendeleo. Wananchi wa Bunda ni watu wa kuchapa kazi. Ndio maana ukianzisha tu maandamano ya kijingajinga, wananchi wa Bunda wanakuuliza, je, tutapata mkate kwenye maandamano hayo? Uongo kweli? Wananchi wa Bunda hawafanyi mambo yasiyo na tija, uongo kweli? Ndio. Na hivi ndivyo ambavyo tunataka taifa zima liwe. Tuungane kwenye shughuli za maendeleo bila kuona nini? Aibu. Tuungane kwenye shughuli za maendeleo bila kuona aibu. Kwa hiyo tuna safari kubwa. Sasa kwa haraka sana nitagusa mambo machache. La kwanza, Baadhi ya wananchi wa Nyatwali leo walipiga piga maandamano kidogo pale kwa ajili ya madai ya fidia. Madai ya nini? Ya fidia. Mara ya mwisho nilipokuwa nije ziara mkoa wa Mara, niliishia Mwanza. Najua mlisikitika sana. Na nilirudia Mwanza baada ya kuambiwa kwamba fedha za fidia hazijaanza kulipwa, sawa? Na nikarudi nikaenda kumuona Mheshimiwa Rais, mwenyekiti wa chama chetu, nikamwambia Mheshimiwa, naomba unisaidie, mimi natoka Bunda, nikipita pale wakati fedha haijaanza kulipwa, wananchi wenzangu wa Bunda hawatanielewa, au sio? Na rais akaagiza fedha zianze kulipwa, na mpaka sasa hivi zimelipwa zaidi ya 90%. Zaidi ya asilimia ngapi? 90. Imebaki asilimia kidogo sana, lakini kuna baadhi ya wananchi wachache bado wana malalamiko kuhusu kiwango walicholipwa. Sasa niwatake wananchi wa Nyatwali, utaratibu wa kulalamika ni mzuri kama unalalamika kwa njia ya amani. Kwa njia ya nini? Ya amani. Na hasa kama jambo lenyewe linalofanyika linakusudia kuleta maendeleo katika nchi yetu, au sio? Tumekubaliana kwamba eneo hili tutumie kwa utaratibu huu, tumekubaliana tulipane. Basi kama mtu ana malalamiko tufuate utaratibu mzuri. Na kwa bahati nzuri sana tuna mkuu wa mkoa mzuri mno. Tuna mkuu wa mkoa mkuu wetu wa mkoa anatoka Jeshi la Ulinzi wa Wananchi na jeshi letu katika majeshi bora kabisa Afrika, jeshi letu katika tatu bora lipo. Jeshi la Wananchi ni watu wa kweli, jeshi la Wananchi sio watu waongo. Hata leo nikimpa nafasi ya kusema hapa, haongei maneno mengi, anaongea mambo ya kazi, anasonga mbele. Uongo kweli? Kwa hiyo tuna mkuu wa mkoa mzuri sana, ni mwanajeshi lakini ana utu na ana heshima kwa watu. Uongo kweli? Kwa hiyo msione tabu kumtumia mkuu wetu wa mkoa, na sisi tunaamini bila shaka yoyote kwamba kupitia kwake malalamiko yatashughulikiwa, na mkuu wa mkoa ushirikiane na waziri wa utalii. Na nimeongea naye kwa simu leo, nimemwelekeza kushirikiana na wewe kuhakikisha kero za watu wa Nyatwali zinaondolewa. Na nimeambiwa malipo ya mwisho kabisa ya watu 10% iliyobaki yapo kwenye hatua ya mwisho kulipwa na hazina. Namtumia salamu huko aliko waziri wa fedha, hela hiyo itoke baba. Namtumia salamu nani? Waziri wa fedha, hela iliyobaki Nyatwali itoke. Na kwa bahati nzuri sijawahi kumpa maelekezo Mwigulu yakapita siku 14 hajatekeleza. Makofi kwa Mwigulu. Huko uliko Mwigulu, makofi hayo umeyasikia, usipotoa utalipa. Mwambie huko aliko makofi ya Wanabunda, asipotekeleza atafanya nini? Atalipa. Atalipa makofi mengi zaidi. Uongo kweli? Kwa hiyo hilo jambo limechukuliwa, linafanyiwa kazi.
Sio kabisa. Katibu mkuu wa CCM Taifa aliwaomba wananchi wa Bunda kuendelea kuiamini CCM na kushiriki zoezi la uchaguzi mkuu. Katibu Mkuu Nchimbi alisema kuwa kutoiunga mkono CCM ni kosa kubwa sana kwa Watanzania, ni sawa na kumwacha mke mzuri.
Lakini utakapofika muda wa kupiga kura, hakikisheni wana Bunda wote mnapiga kura. Hakikisheni wana Bunda wote mnapiga kura. Hata mwananchi mmoja wa Bunda asibaki bila kupiga kura muda utakapofika. Na muhakikishe hiyo, wala sio kwamba ni sisi hapa ni nyumbani. Nataka wanaonisikiliza wanielewe, wasije wakasema nimeanza kampeni. Mimi hapa ni nyumbani, naongea na ndugu zangu ndani, tuko ndani, tunaongea ndani. Bunda oye! Hapa tuko ndani, hatuko kwenye mkutano hapa, ni mkutano wa wanandugu, tuko nyumbani. Sawa. Kwa hiyo muda utakapofika, hakikisheni Rais Samia Suluhu Hassan pamoja na DC mstaafu wa Bunda wanapata kura za kishindo. Lakini muhakikishe wagombea wote wa CCM wanapata kura za kishindo, wabunge, madiwani wote wapate kura za Narudia, ule mkutano wetu Wanabunda, mkutano wetu wa nini? Wa ndani. Huu mkutano wetu asije mtu akaenda kielele, oh, wameanza kampeni. Hatujaanza kampeni, tuko mkutano wa ndani, sawa? Lingine ambalo nimefikiri ni muhimu sana niwaambie, mwaka wa uchaguzi kwa kawaida ni mwaka ambao una vichocheo vya vurugu, una vichocheo vya uhasama. Watu wasiojua kusema huwa wanajua kusema mwaka wa uchaguzi. Watu wasiojua kusengenya wanajua kusengenya mwaka wa uchaguzi. Watu wasiojua kuchonganisha wanajua kuchonganisha mwaka wa uchaguzi. Mwaka wa uchaguzi kama mwaka mwingine nao utapita, maisha yatarudi yale yale. Mwaka wa uchaguzi nao utafanya nini? Utapita, maisha yatarudi yale yale. Kwa kila anayekuchochea kufanya vurugu, mwambie mwaka wa uchaguzi nao utapita. Wanabunda tutabaki tunaitaka amani yetu.
Hatutaki uchochezi, hatukubali.
Miezi ya kampeni huu sasa hivi ni mwezi tunaelekea wa tano. Mwezi wa 10 tunafanya kura. Miezi mingapi? Miezi mitano tunaenda kwenye uchaguzi. Tusikubali miezi mitano iharibu amani ya nchi yetu tuliyoijenga na kuitetea tangu uhuru wetu. Sawa sawa? Na kila anachokuambia kiongozi wa kisiasa kipime vizuri. Mtu anakuja Bunda hapa anasema hakuna kitu chochote kilichofanyika, amba hata ukimuuliza mwenda wazimu anasema naona kweli kuna maajabu hapa. Uongo kweli? Kuna mambo makubwa yamefanyika, eneo limebadilika, watu wamebadilika. Kwa hiyo mabadiliko yaliyofanyika kwenye nchi yetu ni makubwa sana. Huduma za afya zimebadilika, kiwango cha maisha ya watu wetu kimebadilika, matarajio ya maisha ya watu wetu yamebadilika. Haiwezekani mtu akaibuka tu akasema hakuna kilichofanyika. Lakini nasema unapotaka kuchaguliwa, uchagui maneno. Ndio maana wale wanaoenda kuchumbia wakati mwingine wanasahau. Inapita ndege kule ya Marekani, anamuonyesha mchumba wake kwamba hata ile pale pia ya baba yangu. Bunda oye! Sasa ukiwa una hamu sana ya kuolewa unaandika kumbe na ndege pia wanayo. Ikipita treni anasema ile treni pia ya mjomba, au sio? Yakipita na magari ya chuma na Coca-Cola anasema zile Coca-Cola pia ni zetu, au sio? Lakini mtu anataka tu apate sifa ya kuchaguliwa, na ndio mwaka wa uchaguzi unavyokuwa. Ndio maana baba wa taifa Mwalimu Nyerere alisema, kabla ya kumwacha mke wako utafakari vizuri, kwa sababu ukishaachana naye kumrudia itakuwa nini? Kazi. Wakati mwingine tafakari mema aliyokufanyia katika maisha yenu. Sio unakaa na mwenzako miaka 50 na kuhangaika na wewe. Ulipoumwa alikuwa na wewe hospitali, ulipokuwa na njaa alikupikia chakula, watoto wako anawahudumia yeye, alafu siku nyingine unaamka unasema hajafanya chochote. Na ndio kila tunapofikiri kuhusu nchi yetu tuangalie CCM tumetoka nayo wapi? CCM tumetoka nayo wapi? Toka uhuru mpaka leo hatuna kiongozi wa CCM hata mmoja ambaye ameikimbia nchi yetu kwenda kujenga majengo yake nje ya nchi na kuishi huko. Uongo kweli? Viongozi wote waliowahi kututumikia nchi hii wanaishi Tanzania. Uongo kweli? Ndio. Kwa hiyo tunayo fahari kwamba Mungu ametupa Tanzania bahati ya viongozi wema wanaopenda nchi yetu, ambao wako tayari kuitumikia nchi wakati wakiwa madarakani na hata baada ya kutoka.
Wanataka kuvuruga amani.
Wanapagawa, wengine wanachachawa na wengine wanavurugana ati kwa sababu ya nini? Ati kwa sababu ya Ikulu hii.
MwAnA kWeTu baada ya hayo alikusanya maoni ya wadau kadhaa waliokuwapo mkutanoni, na wadau wao walisema haya.
Maneno aliyoyatoa Mheshimiwa Katibu wa Chama cha Mapinduzi Taifa ni mazuri. Cha kwanza tunataka amani, halafu mitano tena kwa Mama Samia. Yani imekaa vizuri. Kwa Chama cha Mapinduzi tunaomba tuendelee kushikamana, kwa maana sisi tunataka amani iwepo na kufanya uchaguzi safi.
Hayo ni maneno ya Jumanne Magembe ambaye ni mwenyekiti wa CCM hapa Bunda. Na yeye Halifa Peter Kambanga, katibu wa CCM wa kata ya Kabasa, alianaje haya?
Kwanza nampongeza katibu mkuu wa CCM Taifa Dr. Emmanuel Nchimbi kwa kufanya ziara wilaya ya Bunda, kwani wilaya ya Bunda hii ndio alianzia kazi akiwa mkuu wa wilaya, na leo tumefarijika amerudi akiwa katibu mkuu wa CCM Taifa. Yale yote aliyoyaongea ametuasa sisi wanachama na Watanzania kuendelea kuwa na amani na uchaguzi mkuu. Sisi wana CCM tunaahidi kwamba kura za kishindo zitatoka wilaya Bunda kwa Rais Samia Suluhu Hassan.
Na yeye Daniel Yona, katibu wa CCM wa tawi la Nyasala, alisema haya.
Mimi napongeza tukio hili la leo la ziara ya katibu mkuu wa CCM Chama cha Taifa na makamu mgombea mwenza wa urais Tanzania. Nimefurahi kwa maneno yake mazuri, amesisitiza amani na upendo. Kwa hiyo sisi wanachama tutatekeleza haya ambayo ameyasema kwenye mkutano huu ili uchaguzi wetu ukawa wa uhuru na wa amani na upendo. Na sisi tuhakikisha kwamba mama yetu Samia mitano tena na kura zimeshajaa, tumeshamaliza uchaguzi sisi.
Katika maoni haya ambayo MwAnA kWeTu alikusanya, akina mama nao hawakuwa mbali. Wa kwanza alikuwa Nchaga Joseph Chale ambaye ni mwenyekiti wa kitongoji. Alisema kuwa katibu mkuu wa CCM Taifa yupo vizuri na wapinzani wawe kando na CCM iwe juu.
Sikia kabisa yuko vizuri, Samia juu, wote safi. Wapinzani nawaambia wakae kule, CCM iwe juu.
Maoni ya tano hapa Bunda yalikuwa ni ya Busilo Nagasamo. Yeye alimwomba katibu mkuu wa CCM Taifa awasaidie wanakijiji wenzake.
Mkaaji wa kijiji cha Mihingo, kitongoji cha Weria, kata ya Mihingo. Mimi maoni yangu nilikuwa naomba atuongezee fedha ili tupaue jengo la shule ya msingi Kiganana ili liweze kuishi wilaya ya Bunda, mkoa wa Mara, cha Mihingo, kijiji Mihingo, shule Kiganana.
Na yeye Zuhura Makongoro Matutu alisema kuwa katibu mkuu CCM Taifa Dr. Emmanuel Nchimbi ameongea vizuri juu ya kuwa na amani na hasa nyakati za uchaguzi. Kila mmoja awe na nidhamu na wasifanye vurugu.
Ni mjumbe wa halmashauri kuu ya wilaya, lakini pia ni katibu wa jumuiya ya wazazi kata ya Nyamswa. Mkutano wetu nimeuona ni mzuri sana. Nimemwona Mheshimiwa Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi Dr. Nchimbi jinsi anavyoongea na kutuasa juu ya kuwa na ustaarabu na kuwa na heshima na kuleta amani katika nchi yetu kupitia Chama cha Mapinduzi, na hasa wakati wa uchaguzi tuwe na nidhamu, tusifanye kampeni za matusi.
Ale wapinzani wanatea wakimwona Jakaya wanatetemeka, wakimwona Dr. Cheni wanatetemeka, wakimwona Mangula wanateate, wakimwona Kinana wanatetemeka, wakimwona Nape wanatetemeka, wakiona Tosi wanateate. Ale mwaga pipi,
Kweli baada ya hotuba hiyo, Dr. Emmanuel Nchimbi aliingia garini na kuelekea Musoma mjini kuendelea na ziara siku iliyofuata. MwanaKwetu upo? Kwa hakika Balozi Dr. Emmanuel Nchimbi ni bingwa wa kulitumia jukwaa vizuri na amezungumza vizuri, na hata maoni ya watu sita walioongea na MwanaKwetu yanaeleza hilo. MwanaKwetu akiwa Bunda alifanya jitihada za kutafuta maoni ya wapinzani katika mkutano huu, lakini hakuna mtu aliyeweza kujitokeza hadharani kusema neno.
Kama kinda la ndege nimetulizana kwenye kiota changu, tena sina mawenge, nipe ubawa wako ndo shuka yangu. Kama pombe mwenzako mi umenilewesha sembe sizengu, tena bonge la boya mi kwako nimefika makopo matandu. Sina mapepe ya mbuzi macho mbele nyuma, kina tulivua kondoo mwendo na inama hey! Sina tama za jogoo kutaka kila tembe niwe naye, mguni donda la roho, shida gani upone nyama ya kangaro ukinipa nala sikinai kushiba sawa nini oh kama singalala nikajichoma mwiba na kangaro ukinipa nala sikinai kushiba sawa nini oh kama singalala nikajichoma mwiba na ya doa nitakupa jikimani bado nipo nawe hadhira kwa fanani, wakikutia doa nitakupa jikimami, bado nipo nawe hadhira kwa fanani. Kwanza unanipetipeti mapenzi ya tanga ahe, kwenye bedi sichoki unavyonikanda wendo tanga na mimi mlingoti nifunge na kanga ahe, nisitue kijoti usijeleta janga, naona baridi oh, lanisakama wendo koti koti kwenye yetu ligi oh, tukikutana unanikochi kochi mami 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 oh, unanikosha mwezi oh, kwenye lavu naongeza malavu nafanya na data mwezi oh, mami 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 oh, unanikosha mwezi oh, ukishika ndevu kigoma sababu nafanya na cheka mwezi oh, nyama ya kangaro ukinipa nala kikinai kushiba sawa nini oh, kama singalala nikajichoma mwiba na kangaro ukinipa nala kikinai kushiba sawa nini oh, kama singalala nikajichoma mwiba kutia doa nitakupa jikimani, bado nipo nawe hadhira kwa fanani, wakikutia doa nitakupa jikimami, bado nipo nawe hadhira kwa fanani. Wikiendi twende wapi? Chagua na kupa nafasi.
Baadaye MwanaKwetu akiwa amekata tamaa kabisa, kijana mmoja wa bodaboda akasema, mzee, hapa tunaweza kuongea nini wakati Tundu Lissu yupo gerezani? Kijana huyu aliposhawishiwa kuongea aligoma kabisa, kisha akawasha bodaboda yake na kuondoka zake. Kwa hakika maelezo haya ya kijana wa bodaboda yalimpa picha fulani MwanaKwetu juu ya kisa kimoja wakati akiwa mdogo. Kulikuwa na simulizi juu ya bondia mmoja aliyepigana ngumi na bondia mwingine, huku bondia mwenye nguvu mkono wake mmoja ulifungwa nyororo. Baadhi ya watoto wakati huo waliamini kuwa bondia huyu alikuwa anapigana na jamaa aliyefungwa nyororo ni Muhammad Ali. Jamaa alipokuwa anapigana mambo yalikuwa magumu. Bondia aliyefungwa nyororo alikuwa anashindwa. Jamaa akaamua kuvunja sheria na kukata nyororo na kisha kumchakaza mpinzani wake. Lakini jamaa hakupewa ushindi, maana alikiuka sheria kwa kuikata nyororo. Kwa hakika simulizi hii sio ya kweli, na wengi wao wanalinganisha na lile pambano ya Rumba in the Jungle la mwaka 1974.
They're really putting the stare on each other. George Foreman has that serious look. Ali definitely talking to him.
Kwa hakika ukweli wake ni huu. Katika mpambano wa masumbwi wa kihistoria wa Rumba in the Jungle mnamo Oktoba 30 mwaka 1974, Muhammad Ali alimshinda George Foreman huko Kinshasa, Zaire, na huku na kutoa taji tena la uzani wa juu la ndondi.
ulimwenguni. Muhammad Ali alitumia mkakati wake wa kuegemea kamba na kumwacha George Foreman achoke, hatimaye akamtoa nje katika raundi ya 8. Ushindi huo uliashiria mara ya pili ya Muhammad Ali kama bingwa wa uzito wa juu na kuimarisha urithi wake kama mmoja wa mabondia makini wakubwa wa nyakati hizo. Pambano hilo lilifanyika Kinshasa, Zaire, sasa ni Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, mbele ya umati wa watu karibu 60,000, na ilikuwa moja ya matukio yaliyotazamwa zaidi kwenye television wakati huo.
Taken by the champion George Foreman. There's the left hand in the eye of Foreman. Ali scoring some punches here. Continues to taunt and talk. Definitely serious. Tremendous combination by Muhammad Ali.
MwAnA kWeTu anachosema siku ya leo, kwa hakika ukimsikiliza Dr. Emmanuel Nchimbi, katibu mkuu wa CCM Taifa na pia mgombea mwenza kwa tiketi ya CCM kwa uchaguzi mkuu wa mwaka wa 2025 nafasi ya urais, na wote walioongea katika mkutano wa Bunda wanahitaji Chadema na Tundu Lissu, japokuwa muda mwingine hawahitaji moja kwa moja. Tundu Lissu yupo na nyororo gerezani. Hapa hakuna kingine, hapa hakuna mwingine. Maana yake mpinzani wa kweli wa CCM kwa sasa ni Chadema chini ya Lissu. Kuna wajibu mpambano huu kuwa huru, ili kila mmoja asiwe na nyororo, ili kila mmoja atupe makonde yake yote, tuone mwisho wa siku itakuwaje. Lakini MwAnA kWeTu anasisitiza yote hayo yafanyike ukiwa na amani. Kwa hakika mpambano wa CCM na Chadema ni sawa na ule wa Muhammad Ali na George Foreman wa Rumble in the Jungle mwaka 1974.
SHIRKO.
Natamba, natamba, ah. Kilichonishawishi upole wako na heshima yako. Wazazi wangu wamekusifia sana kwa tabia yako, sura yako ya upole inanivutia, shepu twiga mwenda pole najivunia. Oh, tupeane mapenzi iwachome, na kama namba waisome, hata tukigombana wasione, washike jembe wakalime. Mapenzi mazuri wakutane wawili wanaopendana, sizidishe washauri, watasababisha tuje kugombana. Ae, angalia shepu kawe masepetu, angalia jicho Hamisa Mobetto, karangi kake Elizabeth Michael, yani we mrembo, wallahi nachukua jiko wino wangu wa milele
MwAnA kWeTu upo? Kumbuka Tanzania msimtaliki mwanamke mwema. Jina langu ni Adeladius Makwega na kutakia siku njema.
nauza dagaa ili ninunue motoka nikuridhishe, unanipa furaha na nguvu ya kusaka chapani sikuangushe. Tuna nyota ya Adam na Hawa, oh, tunavyopendana hata wakituchukia ni sawa. Oh, tuaminie mama, wanaona umenipa dawa. Oh, wanaongea sana, chunga usije kuota mbawa. Oh, ukana ilema nacheka Kiingereza maana nacheza ya watu natupia mbali. Jamani, kwa kweli hamtoweza. Basi baby nikumbatie mama, angalia shepu awe masepetu, angalia jicho Hamisa Mobetto, karangi kake Elizabeth Michael, yani we mrembo, wallahi nachukua jiko wino wangu wa milele milele.